Timu wanatoa taarifa hizo ambazo pengine hazina ukweli.
Naam.
Ni sawa, sio sawa?
Kwa pengine pengine Umezungumzia neno la pengine.
Sio za kweli pengine. Sijaenda moja kwa moja kwa sababu sina uhakika kama ni za kweli au sio za kweli.
Yaani pengine yake inakuja pale ambako unasema kiungo mkongwe kwamba za ndani ambazo wewe unazo ni kwamba Aziz Ki amesha saini miaka miwili.
Mimi huwa sina za ndani.
Sasa okay.
Za ndani hapana.
Za kwako zinasimama vipi?
Hapana.
Basi
Chanzo chake
Mimi vyanzo vyangu okay.
chanzo chako. Basi tusimame hapo kwenye chanzo chako. Ni kwamba Azizi kasha saini miaka miwili.
Maestro
Sasa mimi nachoamini kinachosisitizwa hapa kutaka kuona kuna hiyo sababu gani? Yaani kama amesha saini miaka miwili alafu kwamba bado hatujamalizana na Aziz Ki na bado vilabu vingine tu vinazungumza na Aziz Ki, kwa hiyo hatujui itakuwaje mpaka mwisho wake, tungoje tuone.
La,
Hiyo inaweza kawa kwamba kinachotafutwa hapo ni nini, labda Tigan?
Kwanza labda tuzungumze mamlaka ya rais wa klabu ambaye ndio msemaji wa kwanza kabla ya afisa habari. Kwa hiyo Hersi alikuwa na kanuni inamruhusu kuisemea klabu kwenye mazingira kama haya, lakini tunakuja kwenye experience tu ya kawaida, experience ya kawaida ambayo hata mimi siwezi kuafiki kama kauli ile inalenga kuonesha Azizi anaondoka kwa sababu kuu moja.
Ndio.
Hersi ni mtu wa mpira kwenye kusimamia kama kiongozi na kwenye kucheza.
Sawa.
Umenielewa? Japo hajaja kwenye level ya juu, lakini hata akicheza sasa unaona kwamba huyu mtu ni familia ya mchezo wa mpira wa miguu. Haiwezekani katika muda ambao dirisha la usajili lipo una key player kama Aziz Ki hujamsajili. Haiwezekani. Hii ni experience tu ndogo. Lakini ukweli uko wazi kwamba Aziz Ki mahitaji ya timu nyingine ni makubwa juu ya Aziz Ki, hasa ile performance yake aliyoonyesha ukiacha ndani ya nchi, lakini alipocheza michuano ya kimataifa. Kwa mfano michuano wanapocheza na Mamelodi Sundowns, Azizi ali step up kwenye zile game zote mbili, Dar es Salaam na kule South Africa. Maana yake mahitaji ya mchezaji wa aina hii yatakuwa makubwa sana. Sasa naungana na Hersi kwenye eneo la kwamba mahitaji ya mchezaji Aziz Ki ni makubwa, lakini wao watakuwa wameshapambana kwa sababu sasa hivi tuko kwenye dirisha la usajili.
Ndio
Yes, umenielewa? Sisi wengine wadogo zetu wamo kwenye industry, anakuomba blaza nisindikize huku naenda kumalizana na timu. Sasa haiwezekani key player kama Aziz Ki hadi leo hii tu ambayo tunaweza tukakaunti siku ambazo zimebaki kabla ya dirisha kufungwa akawa haja saini. Na pia tunaambiwa kitu kingine kwamba Azizi pia ametumika kama key point ya kupata baadhi ya wachezaji, yani kuhakikishiwa kwamba Azizi anabaki, njooni mtaungana na Azizi. Leo inakuja tunaambiwa Azizi anaondoka. Wapo ambao wanafika mbali kwamba hata nafasi ya kocha Gamondi kwamba ilizungumzwa hivyo, ilizungumzwa hivyo, ilizungumzwa hivyo.
kabisa, ili asaini mkataba mpya hakikishiwe Azizi kubaki
Kuna yes Azizi. Lakini pia chanzo changu kinaniambia kabla hawajakwenda likizo, si ndivyo? Hii kwa maana off season ambao tupo sasa, Azizi alikuwa ashamalizana na Young Africans.
Kwa kusaini.
Unaona, kumbe unaona sasa, unaona sasa.
Yaani hapa kwa ufupi watu watatu hapo mnasema Azizi is here to stay.
Is here to stay.
Yani
Wote watatu. Kwa hiyo manake
Yanga kwa Aziz. Unasikia Yanga kwa Aziz wanataka tension tu ya uzito kumtambulisha.
Eh?
Yanga kwa Aziz wanataka tension tu ya uzito kumtambulisha.
Lakini labda tutarudi mnisaidie kitu kimoja.
Wala hakuna anayeweza kumwachia.
Hata kama Yanga watakuwa wamemsajili Azizi na bado kuna timu zinamtaka Azizi, inaweza kufika tu Yanga wakasema okay, tulisaini naye mkataba wa miaka miwili lakini tunamuuza.
Ah, thubutu.
Sasa swala jingine hilo, jingine.
Inawezekana. Inawezekana. Yaani kwamba okay, tulimsaini miaka miwili lakini kwa namna nguvu za watu wanaomtaka tunamweka sokoni.
Inayokuja.
Tena I'll come to give you an experience baadaye. Tukirudi nitakupa experience nyingine kwa hiki unachokiuliza.
Naam.
Zuberi George bwana, neno lako bado nalifikiria lile. Kwamba wanataka nini Zuberi?
Wanataka tension tu ya kumtambulisha Aziz, lakini thubutu atoki huyo.
Ya kufanyaje? Timu wanatoa taarifa hizo ambazo pengine hazina ukweli.
Naam.
Ni sawa, sio sawa?
Kwa pengine pengine Umezungumzia neno la pengine.
Sio za kweli pengine. Sijaenda moja kwa moja kwa sababu sina uhakika kama ni za kweli au sio za kweli.
Yaani pengine yake inakuja pale ambako unasema kiungo mkongwe kwamba za ndani ambazo wewe unazo ni kwamba Aziz Ki amesha saini miaka miwili.
Mimi huwa sina za ndani.
Sasa okay.
Za ndani
Za kwako zinasimama vipi?
hapana.
Basi
Chanzo chake
Mimi vyanzo vyangu.
chanzo chako. Basi tusimame hapo kwenye chanzo chako.
Okay.
Ni kwamba Azizi kasha saini miaka miwili.
Maestro.
Sasa mimi nachoamini kinachosisitizwa hapa kutaka kuona kuna hiyo sababu gani? Yaani kama amesha saini miaka miwili alafu kwamba bado hatujamalizana na Aziz Ki na bado vilabu vingine tu vinazungumza na Aziz Ki, kwa hiyo hatujui itakuwaje mpaka mwisho wake, tungoje tuone.
La,
Hiyo inaweza kawa kwamba kinachotafutwa hapo ni nini, labda Tigan?
Kwanza labda tuzungumze mamlaka ya rais wa klabu ambaye ndio msemaji wa kwanza kabla ya afisa habari.
Kwa hiyo Hersi alikuwa na kanuni inamruhusu kuisemea klabu kwenye mazingira kama haya, lakini tunakuja kwenye experience tu ya kawaida, experience ya kawaida ambayo hata mimi siwezi kuafiki kama kauli ile inalenga kuonesha Azizi anaondoka kwa sababu kuu moja.
Ndio.
Hersi ni mtu wa mpira kwenye kusimamia kama kiongozi na kwenye kucheza.
Sawa.
Umenielewa? Japo hajaja kwenye level ya juu, lakini hata akicheza sasa unaona kwamba huyu mtu ni familia ya mchezo wa mpira wa miguu. Haiwezekani katika muda ambao dirisha la usajili lipo una key player kama Aziz Ki hujamsajili. Haiwezekani. Hii ni experience tu ndogo. Lakini ukweli uko wazi kwamba Aziz Ki mahitaji ya timu nyingine ni makubwa juu ya Aziz Ki, hasa ile performance yake aliyoonyesha ukiacha ndani ya nchi, lakini alipocheza michuano ya kimataifa. Kwa mfano michuano wanapocheza na Mamelodi Sundowns, Azizi ali step up kwenye zile game zote mbili, Dar es Salaam na kule South Africa. Maana yake mahitaji ya mchezaji wa aina hii yatakuwa makubwa sana. Sasa naungana na Hersi kwenye eneo la kwamba mahitaji ya mchezaji Aziz Ki ni makubwa, lakini wao watakuwa wameshapambana kwa sababu sasa hivi tuko kwenye dirisha la usajili.
Ndio.
Yes, umenielewa? Sisi wengine wadogo zetu wamo kwenye industry, anakuomba blaza nisindikize huku naenda kumalizana na timu. Sasa haiwezekani key player kama Aziz Ki hadi leo hii tu ambayo tunaweza tukakaunti siku ambazo zimebaki kabla ya dirisha kufungwa akawa haja saini. Na pia tunaambiwa kitu kingine kwamba Azizi pia ametumika kama key point ya kupata baadhi ya wachezaji, yani kuhakikishiwa kwamba Azizi anabaki, njooni mtaungana na Azizi. Leo inakuja tunaambiwa Azizi anaondoka. Wapo ambao wanafika mbali kwamba hata nafasi ya kocha Gamondi kwamba ilizungumzwa hivyo, ilizungumzwa hivyo, ilizungumzwa hivyo.
Kabisa. Ili asaini mkataba mpya hakikishiwa Azizi kubaki.
Kuna yes Azizi, lakini pia chanzo changu kinaniambia kabla hawajakwenda likizo, si ndivyo? Hii kwa maana off season ambayo tupo sasa, Azizi alikuwa ashamalizana na Young Africans.
Kwa kusaini?
Unaona, kumbe unaona sasa, unaona sasa.
Yaani hapa kwa ufupi watu watatu hapo mnasema Azizi is here to stay.
Is here to stay.
Yani
Wote watatu. Kwa hiyo manake
Yanga kwa Aziz. Unasikia Yanga kwa Aziz wanataka tension tu ya uzito kumtambulisha. Yanga kwa Aziz wanataka tension tu ya uzito kumtambulisha.
Lakini labda tutarudi mnisaidie kitu kimoja.
Wala hakuna anayeweza kumwachia.
Hata kama Yanga watakuwa wamemsajili Azizi na bado kuna timu zinamtaka Azizi, inaweza kufika tu Yanga wakasema okay, tulisaini naye mkataba wa miaka miwili lakini tunamuuza.
Ah, thubutu.
Sasa swala jingine hilo, jingine.
Inawezekana. Inawezekana. Yaani kwamba okay, tulimsaini miaka miwili lakini kwa namna nguvu za watu wanaomtaka tunamweka sokoni.
Inayokuja.
Then I'll come to give you an experience baadaye.
Timu wanatoa taarifa hizo ambazo pengine hazina ukweli.
Naam.
Ni sawa sio sawa?
Kwa pengine?
Sio za kweli.
Pengine.
Pengine.
Umezungumzia neno la pengine.
Sijaenda moja kwa moja kwa sababu sina uhakika kama ni za kweli au sio za kweli.
Yaani pengine yake inakuja pale ambako unasema kiungo mkongwe kwamba za ndani ambazo wewe unazo ni kwamba Aziz Ki amesha saini miaka miwili.
Mimi huwa sina za ndani.
Sasa okay.
Za ndani,
Za kwako zinasimama vipi?
Hapana.
Basi Chanzo chako.
Chanzo chake.
Basi tusimame hapo kwenye chanzo chako.
Mimi chanzo vyangu. Okay.
Ni kwamba Azizi kasha saini miaka miwili.
Maestro.
Sasa mimi nachoamini kinachosisitizwa hapa kutaka kuona kuna hiyo sababu gani? Yaani kama amesha saini miaka miwili alafu kwamba bado hatujamalizana na Aziz Ki na bado vilabu vingine tu vinazungumza na Aziz Ki, kwa hiyo hatujui itakuwaje mpaka mwisho wake, tungoje tuone. Hiyo inaweza kawa kwamba kinachotafutwa hapo ni nini labda Tigan?
Kwanza labda tuzungumze mamlaka ya rais wa klabu ambaye ndio msemaji wa kwanza kabla afisa habari. Kwa hiyo